Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haitoshi, tukipungiana mkono ni vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Amen, amen, amen. Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Nyambo, kama alivyokwisha kunitambulisha, mtumishi wa Mungu, injilisti. Ninaishi pale Dodoma. Ninamtumikia Mungu kwa njia ya mafundisho ya neno la Mungu, kwa njia ya semina mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, kwenye makanisa, kwa kuzunguka mikoa tofauti tofauti. Na tuko pamoja na huduma na timu yangu ambayo tuko nao, wako pale Dodoma. Ninamshukuru Mungu sana kwamba nami nimepata nafasi na kuwa mmoja wenu, ya kwamba leo niweze kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Nimekuja hapa Mwanza, ni mara yangu ya kwanza, pamoja na kwamba maeneo mengine tumezunguka, lakini ni mara yangu ya kwanza kuwa katika mkoa wa Mwanza na jiji la Mwanza. Niko ninaendelea na semina katika kanisa la Moravian pale Nyakato. Tulianza siku ya Jumapili, tunamaliza leo jioni. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza wakapata nafasi, karibu, itakusaidia. Lakini pia nimeongozana na wenzangu, wako wawili. Naomba tu niweze kuwataja majina yao kwa ajili ya muda tuweze kuendelea na neno la Mungu. Mmoja anatoka pale Dar es Salaam, ni mtumishi wa neno la Mungu, anaitwa Mtumishi Thomas Chambu, anatoka pale Dar es Salaam, msharika wa Ukonga. Naomba tuweze kusimama, upunge mkono, yuko nyuma pale, upunge tu mkono kwa kanisa. Asante sana. Simame namna hiyo hiyo, lakini pia pembeni yake pale kuna mratibu wetu kwenye huduma anaitwa Mtumishi Matthew Robert. Yeye tumetoka pamoja pale Dodoma, yuko pale nyuma. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini pia nimalizie kwa kusema kwamba tukimaliza ujumbe huu, nimekumbuka kwamba tuna kopi chache za vitabu pale kuhusiana na hiki ambacho nakizungumza, kama ukihitaji, lakini kama ukihitaji. Niliambiwa kwamba zitakuwa pale nje kwenye meza. Na kwa sababu jambo kubwa ni neno la Mungu, nami najua kabisa ya kwamba moyo wako uko tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Ninaomba kuweka vizuri hili jambo ya kwamba tumpe heshima Roho Mtakatifu kwa sababu yuko katikati yetu, na tuweze kupata utulivu. Mtoto akipiga kelele tusaidie tu watu wazima namna ya kumtuliza, ni muhimu sana. Ni muhimu sana tunapokuwa mbele za Bwana. Na kwa namna yote ile ukiweza pia kupata utulivu, usimsemeshe jirani yako wa pembeni, ni muhimu zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Yesu aliongea kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14, akasema ulimwengu hauwezi kumpokea, yani Roho Mtakatifu. Akasema kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Lakini akasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kuna maneno matatu. Jambo la kwanza ni kumpokea. Kumpokea kunaitwa kuokoka. Kumpokea ni kuokoka. Kumpokea ni kuokoka. Kumpokea ni kuokoka. Jambo la pili anasema kumuona. Paulo anasema macho yenu ya ndani yatiwe nuru. Jambo la tatu kumtambua. Kumtambua ni neno la kivikao linaitwa recognition kwenye Kiingereza. Na hilo ndio jambo la muhimu, ndio jambo ninalokueleza hapa kwamba naomba tuweze kutunza utulivu, ni wa muhimu sana. Kama unamtambua Roho Mtakatifu, uweze ukachukua simu yako kaanza kuchati huko ibadani. Kumpa heshima Roho Mtakatifu maana yake nataka kumsikiliza yeye peke yake, kwa sababu yeye ndiye msaada wetu. Yeye ndiye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa nikisikia amen yako kubwa ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba unyoshe mkono wako mmoja namna hii mbele za Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya hizi dakika chache kwa ajili ya neno lako.
Tunaomba msaada wako Bwana katika kila neno na kila jambo tunaloendelea nalo. Tusaidie kwa sababu peke yetu hatuwezi na tunahitaji sana msaada wako, kwa sababu bila wewe hatuwezi kwenda hatua yoyote ile. Bila wewe hata mimi siwezi kuzungumza. Bila wewe hata nikizungumza akiwezi kumfikia ndugu yangu anayenisikiliza. Hata kama akikusikiliza, bila wewe hawezi kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba utusaidie sote Bwana, kila mmoja kwa nafasi yake tunakuhitaji. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba kanisa tuseme amen. Asante sana. Naomba uchukue Biblia yako sasa na unisikilize kwa makini, na kama una mahali pa kuandika ni muhimu zaidi na ni vizuri. Kama una mahali pa kuandika ni muhimu zaidi na ni vizuri. Kama hauna mahali pa kuandika, naomba nikushauri tu kwamba unapokuja mbele za Bwana, kuwa na mahali pa kuandika ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa sababu kwenye masuala ya Mungu na masuala ya Roho Mtakatifu tunaamini na tunajua kwamba kuna aina ya upako haufanyi kazi kama watu hawajaonyesha kama wako tayari kupokea. Kwa hiyo hata kama Roho Mtakatifu angetaka kutusaidia, lakini kwa sababu watu hawajawa tayari, hawezi kutusaidia. Ni sawasawa na vile kwa wale ambao wanazungumza mbele za watu kama sisi hivi. Katika mazingira ya kawaida ya kitaaluma, usipokuwa na mahali pa kuandika alafu kuna mtu anazungumza huku mbele, kuna namna fulani ndani ya moyo wake anaona kile anachokizungumza umekiona kwamba hakina thamani. Umetoka tu hapo ukaja kuja kumsomea alafu unamwambia akichukue. Kwa hiyo kwa sababu hiyo moyo wake unajifunga, hawezi kuachilia kile chote ambacho Mungu alikuwa amempa. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu akiona watu wako tayari na wana mahali pa kuandika, wanatunza, anawapa kitu kilicho cha muhimu. Hata ukiwa peke yako nyumbani, jifunze kuwa na mahali pa kuandika, ni muhimu sana. Kwenye masuala ya kitaaluma, watu walio smart wanatafuta mahali pa kuandika, ni jambo la muhimu sana na ni kibiblia. Bwana Yesu na atuwezeshe. Naomba ufungue kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Mwanzo sura ile ya kwanza, na nitaenda kuanzia ule mstari wa kwanza. Mungu akikujalia siku ya kesho kwenye Morning Glory karibu sana, na Evening Glory karibu sana, tuweze kupata neno la Bwana pamoja na maombi kwa kipindi cha wiki nzima. Neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza, kuanzia ule mstari wa kwanza nitasoma mpaka ule mstari wa 5. Naomba unisikilize. Neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kichwa kidogo cha ujumbe nilionao kinasema unamhitaji Roho Mtakatifu. Kama unaandika, asante. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Sasa nimeanza kwenye ule mstari wa kwanza ndani ya hizi dakika chache. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwenye mfumo wa kawaida kwanza ya neno la Mungu, katika maandishi ya kwanza ya neno la Mungu kwenye Agano la Kale, Agano la Kale lilikuwa limeandikwa kwa lugha ya Kiebrania kabla ya kuhamishwa na kutafsiriwa. Kwa hiyo ile lugha ya kwanza ilikuwa ni Kiebrania. Naomba uzingatie, uzingatie, uzingatie. Sasa hivi utasikia anasema nimemaliza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ukiangalia kwenye ule mstari wa kwanza, anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lile neno Mungu, lile neno Mungu, Mungu, Mungu katika lugha ya kwanza limetafsiriwa kama neno Elohim, ambamo ndani yake maana yake Anamzungumzia Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiweka Elohim unaweza ukasema hapo mwanzo Elohim, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, aliziumba mbingu na nchi. Kabla hujaendelea mbele, unaweza ukanoti pale kidogo. Anaposema Elohim, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulitegemea pale mbele aseme kwamba waliziumba, lakini unaona anasema aliziumba mbingu na nchi. Zingatia hilo jambo. Maana yake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote wako katika ngazi moja, wote wanafanana. Hakuna ambaye ni mdogo, hakuna ambaye ni mkubwa. Baba ni sawasawa na Mwana, Mwana ni sawasawa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni sawasawa na Baba. Baba akiongea, Mwana anasema ni mimi nimeongea. Mwana akiongea, Roho Mtakatifu anasema ni mimi nimeongea. Roho Mtakatifu akiongea, Baba anasema ni mimi nimeongea. Lakini tabia zao katika utendaji kazi wao uko tofauti tofauti. Zingatia. Kwa hiyo kama unaandika unajifunza haraka, unaweza ukaandika namba moja ndogo. Roho Mtakatifu ni sawa na Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ni sawa na Baba na Mwana. Kwa kusema hivyo, ndani ya moyo wako utaondoa fikra kwamba Roho Mtakatifu ni mdogo kuliko wale watatu. Kwa sababu wengine huwa wanasema, kwa sababu tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mdogo. Hapana. Kwa hiyo kwa hoja hiyo, pangua hilo jambo ndani ya moyo wako namna hiyo. Twende hatua ya pili. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unganisha na Isaya sura ya 45 mstari wa 18. Kwa ajili ya muda naweza nisisome, lakini unaweza ukafungua pale Isaya sura ile ya 45. Au tufungue kwa sababu ni muhimu sana na imefunguka mara moja. Asante Roho Mtakatifu. Isaya sura ile ya 45 ule mstari wa 18, wa 18. Mstari wa 18 umeuona? Kama umeuona kanisa, naomba nisikie ukisema amen. Asante sana. Neno la Bwana linasema hivi: maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi. Yaani Bwana anaongea, aliyeziumba mbingu. Anasema yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Angalia anachokisema. Hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Si umeona ule mstari pale? Rudi kwenye kitabu cha Mwanzo pale. Ule mstari wa kwanza anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ameweka nukta. Alafu nenda mstari wa pili, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Swali linakuja kama unanisikiliza na unazingatia. Ikiwa kwenye Isaya Mungu anasema mimi sikuumba utupu, mimi sikuumba giza ndani, nani aliyesababisha utupu kwenye huu mstari wa pili? Zingatia ni muhimu, zingatia ni muhimu, zingatia ni muhimu. Nani aliyesababisha utupu kwenye huu mstari wa pili? Maana mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Inaonyesha kutoka mstari wa kwanza na mstari wa pili kuna kitu kiliingia kikavuruga, kilivyovuruga kukatokea walakini. Ndio maana mstari wa pili anatupa taarifa juu ya uharibifu uliotokea. Kwa taarifa yako, shetani aliingia hapa. Kulipita muda mrefu, miaka mingi, millions of years ilipita hapa katikati. Shetani akaharibu haribu kitu ambacho Mungu alikuwa amekiumba. Jamani, tunafuatana, tunafuatana. Kanisa tunafuatana. Naomba punga mkono kama tunafuatana. Asante sana. Kwa hiyo shetani aliingia hapa. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Maana Mungu amekataa mwenyewe kwamba mimi sikufanya ukiwa. Inamaanisha kuna mtu aliingia, shetani ndo aliingia hapo. Sasa endelea mbele. Usije ukasahau kule juu kwenye mstari wa kwanza, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu aliziumba. Wote wako mule ndani. Baba yumo, Mwana yumo na Roho Mtakatifu yumo. Kwa hiyo kama unaandika kipengele cha pili kidogo, Mungu alifanya kitu. Mungu akifanya kitu anafanya kitu kikamilifu, hafanyi kitu kilichopungua. Angalia, zingatia. Sasa hivi namaliza. Kwa hiyo Mungu alivyokuumba wewe, alikuumba umekamilika kabisa. Kama unaumwa, Mungu hakukuumba na magonjwa. Kama una shida kwenye biashara, Mungu hakukuumba uwe na shida kwenye biashara. Alikuumba uwe mkamilifu. Kuna kitu kiliingia. Haraka haraka naenda kumaliza, haraka haraka. Unaendelea mbele pale kwenye ule mstari wa pili unaoendelea, baada ya kusema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Angalia, anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Zingatia, inua kichwa, naomba unisikilize kanisa. Kama unaangalia kule juu anasema hapo mwanzo Mungu ambaye ni Elohim, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu aliziumba mbingu na nchi zilizokamilika. Kwa taarifa hii tutaelewana vizuri. Hapo mwanzo Mungu ambaye ni Elohim, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu aliziumba mbingu na nchi zilizokamilika. Shetani akaingia, akavuruga vuruga, akasababisha ukiwa na giza. Ndio maana mstari wa pili nakupa taarifa juu ya kitu ambacho shetani alikuja kukifanya, lakini Mungu alifanya ukamilifu. Kwa hiyo nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Sasa ilivyotokea hivyo ikawaje? Mungu akawa anataka alete marekebisho, ni kama afanye reformation. Mungu arejeshe kilichokuwa kimepotea. Sasa alivyokuwa anakuja anataka kurejesha, akafanyaje? Akaona asije yeye kama Elohim, akaona aje yeye kama Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona pale anasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Zingatia, kuna mtu kitu kimempita, nasikia ndani ya moyo wangu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso. Angalia mahali ambapo giza lilikuwa. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na Roho ya Mungu ikatulia wapi? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo mahali palipoharibiwa ndipo Roho Mtakatifu, maana jina lingine la Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ana majina mengi. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Yesu. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Kristo. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Neema. Roho Mtakatifu na Yesu ni kitu kimoja. Yesu na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Hata Yesu wakati anaaga kwenye ile Yohana 16:16 akasema bado kitambo kidogo hamnioni, tena bado kitambo kidogo mtaniona. Wanafunzi wakasema mbona unatuchanganya? Umeona hii sentence hata wewe inakuchanganya. Yaani bado kitambo kidogo tutakuona, alafu bado kitambo kidogo hatukuoni. Mbona unatuchanganya Yesu? Ametumia aya nyingi pale chini kujibu hilo swali, akiwaonyesha kwamba yeye na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Roho Mtakatifu kwa jina lake lingine ni Yesu asiyekuwa na mipaka. Ndio maana sasa anakaa ndani yetu. Nazungumza haraka haraka, naenda kumaliza ibada. Roho Mtakatifu anakaa na wanadamu katika ngazi tatu. Anakaa pamoja nasi, anakaa juu yetu, anakaa ndani yetu. Angalia. Pamoja nasi anakaa na kila mtu, uwe gizani, uwe kwenye nuru. Unafanya dhambi, hufanyi, Roho Mtakatifu anakuona. Roho Mtakatifu anakuona popote pale. Hata ndugu yangu msikilizaji unayenisikiliza kwa njia ya mtandao, Roho Mtakatifu anakuona. Ndio maana katika maombi nikakwambia hakuna umbali kwenye maombi, hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Ningeweza kukuambia zaidi, nitakueleza zaidi pengine ndani ya Morning Glory na Evening Glory. Roho Mtakatifu Biblia imemtaja kama mtu mmoja. Siku nilipogundua hilo jambo nilishtuka ndani ya moyo wangu. Nikaangalia na mistari mingine kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Nikaanza kuongea naye. Nikasema kumbe wewe ni mtu mmoja. Ndiye mtu mmoja aliyemtokea Yohana kwenye kile kisiwa cha Patmo. Akaongea naye. Yohana baadaye anasema kila aliye na sikio la kusikia na asikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Nitakusomea vizuri wala hautabisha, wala sio ufunuo, ni mahesabu ya kawaida, nitakuonyesha mule ndani. Ndiye aliyekutana na Yakobo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 32 mstari wa 24. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye. Unaunganisha na Zaburi ya 143 mstari wa 10. Waituma roho yako mwema kutuongoza. Ile neno mwema amelitafsiri kama gentle and kind. Roho Mtakatifu ni gentleman, mstaarabu, hapendi kushindana. Kwake tunajisubmit, kwake tunajiachilia. Roho Mtakatifu ni mtu mwenye nguvu aliyeko duniani. Kanisa likimpa nafasi Roho Mtakatifu linakuwa na nguvu, utukufu wa Bwana unajifunua. Roho Mtakatifu ndiye aliyeko duniani. Baba hayuko duniani, Mwana hayuko duniani. Yesu alisema mimi naondoka. Kwa taarifa yako, wakati anawaita wanafunzi, Mfano Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 9, alimuita Mathayo akamwambia njoo unifuate. Unaona sehemu nyingine alimwambia Petro njoo unifuate. Sehemu nyingine akamwambia Andrea njoo unifuate. Wakati anawaaga akasema ninyi sasa hamwezi kwenda nakoenda mimi, ninawaleteeni msaidizi mwingine. Msinifuate mimi, mfuateni yeye. Anabadilisha namna ya kumfuata. Yeye atawasaidia. Mimi niliwasaidia, lakini sasa yeye atawasaidia. Mimi nilikuwa nawapa chakula, lakini sasa yeye atawapa chakula. Mimi nilikuwa nawaponya magonjwa, lakini sasa yeye atawaponya. Ndio maana jina lingine la Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Uzima. Roho wa Uzima, huyo ndiye Roho Mtakatifu ninayemsema. Saa hii wakati nazungumza, mimi siko peke yangu hapa, ni rafiki yangu, kwa hiyo niko pamoja naye. Nimeshamwona sio madhabahuni peke yake. Kati ya vitu ambavyo vikubwa na furahia kwenye maisha yangu ni kutokupoteza mahusiano naye. Roho Mtakatifu unaweza ukawa na mahusiano naye. Nimekuambia mahusiano mengine ni kuwa pamoja naye. Kila mtu amezungukwa na Roho Mtakatifu popote pale, hata kama hajaokoka amezungukwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu amesema Roho Mtakatifu yuko pamoja naye nanyi, naye atakuwa ndani yenu. Maana kile kipindi alikuwa hawezi kukaa ndani yetu, lakini sasa anaingia ndani yetu. Tunaitwa tumeokoka, tunafanyika upya, tunaenda mbinguni, tumezaliwa mara ya pili. Anatupa taarifa kwa habari ya mambo yajayo. Huyu ndiye Roho Mtakatifu ninayemzungumza. Ngazi nyingine ya Roho Mtakatifu kukaa na watu, anakaa juu ya watu wanaitwa watumishi. Roho Mtakatifu akikaa juu ya mtu, huyo mtu anakuwa mtumishi wa Mungu, anafunikwa na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama unanielewa sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu ndiye Roho Mtakatifu ninayekuambia. Ni wa thamani sana. Ngoja tumalizie ile mwanzo yetu ili mtu apate kitu cha kwenda kumsaidia nyumbani. Malizia pale. Kwa hiyo umeelewa tukisema kwamba kipengele cha tatu, shetani ndiye aliyeleta giza na utupu, sawa sawa na Isaya sura ya 45. Kwa hiyo shetani ndiye aliyeleta walakini kwenye maisha yako, sio Mungu. Wewe uliumbwa umekamilika, uliumbwa umekamilika. Kipengele cha tatu, Roho Mtakatifu ndiye anayekuja kukaa juu ya tatizo, sawa sawa na huku alikuja kukaa juu ya giza. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, akaja akakaa juu ya tatizo. Mstari wa tatu, Mungu akasema. Mungu anasema nini? Anaondoa tatizo ambalo Roho Mtakatifu amekaa juu yake. Jamani, kuna mtu anafuatilia huko kwenye Biblia? Kuna mtu anafuatilia huko kanisa? Kuna mtu anafuatilia jamani? Asante sana. Roho Mtakatifu ni kila kitu, ndiye unayetakiwa kumpa heshima. Kwa hiyo sasa angalia, nikizungumza kutoka kwenye kile kitabu cha Yohana wakati naenda kumalizia hapa. Kama tumesema Roho Mtakatifu anakaa na sisi katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza anakaa na wewe hapa. Ukienda popote pale. Ndio maana Yesu anasema yeye ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Tukiwa tunaomba watu waokoke katika hizi siku za mwisho, Roho Mtakatifu anaenda anasema na watu ambao hawajaokoka. Usije ukasema asemi nao, huwa anasema nao, lakini anasema nao kwa njia moja. Yuko kwa nje, lakini anawahukumu, anawaambia we Neema, we Neema, mpe Yesu nafasi ndani ya moyo wako. Wakati tunaendelea kuomba, tunavyoendelea kuomba, Neema anaanza kusikia hukumu ndani. Ila mimi nahitaji kumpa Yesu maisha yangu. Ila mimi nahitaji kumpa Yesu maisha yangu. Mama, kama unamwombea mtoto wako, labda yuko Mtwara, wewe uko huko Mwanza, kule kule Mungu atahakikisha anamfuatilia, maana Roho Mtakatifu yuko hapa. Mpaka atakapoondoka duniani, Roho Mtakatifu yuko hapa popote. Hata akiwa anafanya dhambi, shetani anakuja sikioni anamwambia unachofanya hakuna anayekuona. Akimdanganya hivyo, akisikia ile sauti, anaenda anafanya, Roho Mtakatifu anamwona. Alafu anapokuwa anamwona, anahuzunika. Mama yake anapokuwa anamwombea, huyu mtoto anasikia hukumu, anasema hapana, natamani kumpa Yesu maisha. Baadaye anatembea barabarani, yuko Mtwara, mama yake yuko Mwanza, anashangaa pale wanahubiri Injili au kwenye semina au KKKT au wanahubiri Injili. Anasema lakini leo, unajua kuna watu wengine wanasemaga nina madhambi sana, acha tu nikasikilize neno la Mungu. Unajua Mungu anakupenda jinsi ulivyo, pamoja na madhaifu ulio nayo, uko upendo wa Mungu aliye hai. Anakupenda hivyo hivyo jinsi ulivyo. Mungu ni pendo, anakupenda, anakujua jinsi ulivyo, ndio maana amekuachia uhai. Anakuelewa maisha yako hatua zote jinsi ulivyo. Pendo lake linakufuata hatua kwa hatua.
Wakati mama yake anaomba, Roho wa Mungu anazidi kumshikilia moyo wake na kumpa huzuni. Mwingine hata akiwa peke yake anahuzunika, hata kama anafanya dhambi ya uzinzi utakuta anahuzunika. Wapendwa, wanaweza akamwambia mzinzi huyu anatuaibisha, lakini Roho Mtakatifu hasemi unaniaibisha. Roho Mtakatifu anasema mimi niko tayari kwa ajili ya kukusaidia, mimi niko tayari, ukikubali tu, mimi niko tayari, mimi niko tayari. Ndio maana mtu wa namna hiyo unashangaa hata akiwa peke yake analia, hata yeye mwenyewe hapendi kufanya hiyo dhambi anayoifanya, hata yeye mwenyewe hapendi. Kwa nini? Saa nyingine amefungwa, unashangaa amehudhuria mkutano, wanasema jamani, wale wanaohitaji kuokoka waje hapa. Hata mhubiri hajahubiri vizuri neno la Mungu, lakini anaita watu kuokoka, anashangaa mtu anakuja anasema namtaka Yesu, namtaka Yesu. Mhubiri anaongoza sala ya toba, Yesu anaingia ndani ya moyo wa mtu. Kwa taarifa yako, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anamuingiza Yesu ndani ya moyo wako kwa sababu ya damu ambayo Yesu Kristo alimwaga. Maana alisema ni afadhali mimi niondoke ili huyo Roho Mtakatifu aweze kuja. Niondokaje? Nimwage kwanza damu, kwa sababu bila damu roho hana mahali pa kukaa, kwa sababu roho zinakaa kwenye damu. Namalizia. Na hesabu huku dakika zangu, kwa hiyo namalizia. Hatua ya pili ndiye anakaa ndani yetu. Ndani yetu ni kuokoka. Hizi ni siku za mwisho, ni muhimu ukaokoka. Mpe Yesu maisha yako, mruhusu Yesu akae ndani ya moyo wako. Ningekuwa na muda wa kuzungumza zaidi ningezungumza hapa. Tuko ndani ya siku za mwisho. Wengine wanajifunza kutoka kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 24, nafikiri kuanzia mstari wa 31 kama sio 32. Yesu anaongea, nisikilize kwa makini ukishaandika, nisikilize kwa makini. Anasema kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Amezungumza maneno mengi. Anasema myaonapo mambo kama hayo, mjue ya kuwa mwana wa Adamu yuko malangoni. Mbele anazungumza, anasema kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Nisikilize kwa makini. Mungu ameniagiza niseme na moyo wa mtu taratibu, na ndio maana sitaki kuzungumza mambo mengine zaidi. Lakini nimekuletea habari njema za Yesu Kristo, yeye aliye hai, aliyekufia msalabani, anayejua maisha yako. Kwa taarifa yako sasa, watu wanamkimbilia Yesu, watu wanarudi kwa Yesu. Sasa hivi kuokoka ndio fashion. Tunapita maeneo mbalimbali, makundi ya watu wanaokoka kuliko hata zamani. Nikizungumza zaidi naweza nikasema hivi, watu wanarudi kwa Yesu sawasawa na vile ambavyo Wayahudi wanarudi kwenye taifa lao. Wanarudi kwenye taifa lao kwa ajili ya kutimiza unabii. Ndivyo ambavyo inafanyika kwa nguvu ile ile ya Roho Mtakatifu. Sasa Yesu wakati anazungumza namna ile, ukienda kwenye kitabu cha Hosea sura ile ya 10, sura ya 10 mstari wa 9, sura ya 10 mstari wa 9, sura ya 10 mstari wa 9, kama nimeshika vizuri pale, kama sio 9 10 10 9 pale. Mungu anazungumza, mimi nalimtambua Israeli kama mtini tangu mwanzo. Anazungumza habari za Israeli. Kwa hiyo mtini anayezungumza kwenye kitabu cha Mwanzo ni taifa, kwenye kitabu cha Mathayo ni taifa la Israeli. Israeli pale Mashariki ya Kati, sio mbinguni. Shetani asihamishe mawazo yako, pale Mashariki ya Kati. Lakini pia ukienda kwenye kitabu cha Yoeli 1 mstari wa 7 anazungumza habari za taifa la Israeli kama mzabibu, kama mtini. Kwa hiyo anazungumza habari za mtini. Mkiona imechanua, mkiona imechanua, mkiona imechanua. Nataka nikurahisishie haraka. Tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 1948 lile taifa lilianza kupigana pale na Waarabu. Alafu tarehe 15 kesho yake likatangazwa kuwa taifa huru. Unabii ukatimia. Kuanzia pale unabii ukatimia. Muda ukaanza kuhesabiwa. Yesu anasema mkiona mtini huko pale umeanza kuchanua, mwatambua wakati. Wakati maana yake tunaanza kuhesabu muda kuanzia pale. Tunahesabu muda gani? Nisikilize vizuri na kumalizia, sio muda mrefu. Sasa hivi nakumalizia. Kutokea pale unaenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 16. Mungu anaongea na Ibrahim, anamwambia uzao wako nitauacha uende utumwani, lakini kizazi cha 4 nitaufuata katika mwaka wa 400. Kwa hiyo pale tunapata kitu gani? Tunapata miaka 400 ni sawasawa na kizazi kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama miaka 400 sawasawa na vizazi vinne, kizazi kimoja ni sawasawa na miaka mingapi jamani? 100, si ndio? Unarudi kule kwenye Mathayo sura ya 24, Yesu anasema kizazi hiki, kipi hiki, kipi hiki, kipi kilichoanza mwaka 1948 hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Kwa hiyo unatoka 1948 unaongezea kizazi kimoja kina miaka mingapi? 100. Unapata 1948. Unaanza kuhesabu. Hakitapita hata hayo yote atakapotimia. Mambo gani? Yako mambo mengi tu. Sasa watu wanataka kusema, anataka kutuambia Yesu atatunyakua lini? Kwa sababu ukienda mstari wa 36 kwenye kitabu cha Mathayo, anasema hakuna ajuaye siku wala saa. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Si ndio jamani? Lakini pia tunachokijua ni habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kurudi kwa Yesu mara ya pili ni baada ya unyakuo. Wakristo wengi wanachanganya. Tutanyakuliwa kwanza kabla Yesu hajarudi mara ya pili. Alikuja mara ya kwanza kama mtu, alikuja kama mwokozi wa ulimwengu. Lakini atarudi tena mara ya pili kama mfalme. Na kwa sababu huku duniani kutakuwa kuna mfalme mwingine anaitwa Mpinga Kristo, kuna vita kubwa itatokea. Ningekuwa na muda ningekueleza zaidi, lakini sina namna ya kueleza. Nitakueleza habari za Roho Mtakatifu zaidi. Kwa hiyo kule kuna vita nyingine itakuja itatokea. Hapa katikati anaandaliwa mazingira, huyu anaitwa Mpinga Kristo. Ninyi mnaofuatilia mambo mnajua kitu ambacho kinaendelea. Mwaka huu 2022 unafahamu plani ya dini moja dunia nzima ipo, kwa sababu baadaye wanataka watengeneze serikali moja dunia nzima. Hiyo itakuja kuoperate vizuri wakati sisi tumeondoka. Tutanyakuliwa mara moja na huyu naye kuambia rafiki yetu Roho Mtakatifu ndiye anaye tabia ya kunyakua, ana tabia ya kunyakua. Ni neno la Kigiriki linaitwa rapto, kwenye Kiingereza wanasema rapture. Anatunyakua mara moja, pam, tunaondoka. Unashangaa nguo zimebaki hapa. Kwa hiyo unaona hivi visuti viko hapa, niko madhabahuni, kufumba na kufumbua unafanya hivi macho. Si angaa na watu wengine waliokoka huko wanaotembea katika Yesu Kristo wananyakuliwa, nguo zinabaki hapa. Unafikiri nini kitatokea? Ni kimbembe ndugu yangu, kimbembe kitakachotokea hapo. Watu wataanza kukimbiana, nilikuwa nimekaa naye hapa lakini sasa simuoni, sijui itakuwaje. Unatoka nje hapo, watoto na wenyewe wanakimbia, unasema kuna rafiki yetu tulikuwa naye hapa na yeye amenyakuliwa ghafla, ameondoka, sielewi ameenda wapi. Unakimbia unakimbia, unaenda nyumbani, barabarani huko fujo. Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia siku moja nikiwa chumbani kwenye kikao pamoja naye, akinitafakarisha hili jambo, akaniambia fikiria mko kwenye gari, dereva yule dereva ameokoka, alafu mko kwenye milima, fikiria ndio milima hii ya Mwanza, fikiria ndio milima ya Mwanza, dereva anaondoka, mmeachwa ndani ya gari, fikiria. Roho Mtakatifu akaniambia tena, akasema hebu fikiria Emmanuel, mko kwenye ndege, fikiria mko kwenye ndege, pilot ameokoka. Mimi sijui kama unaweza kubadilishana ndege juu kwa juu, sijui kwa kweli. Yaani sijui. Fikiria kitakachotokea, fikiria kitakachotokea. Ni dunia nzima. Mfano mmoja ambao ulinichekesha kweli, akasema fikiria sasa huko kwenye bodaboda na hawa bodaboda wetu wanavyokimbiza, unamwambia bodaboda wai, mimi na wai kwenye vikoba, mimi na wai kwenye vikoba. Bodaboda na yeye anakandamizia, anapiga mwendo pale. Unashangaa amekuacha, nini kitatokea? Sikiliza, tutakapokuwa tumeondoka, Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu, ndivyo Yesu anavyosema. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa sababu sisi tupo, ndio maana kuna amani unaiona inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msije mkasema amen mkanifanya nisahau mimi hapa nikakosana na mchungaji kwenye muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muda wangu umeisha. Unasema amen kubwa lakini muda wangu umeisha. Mpe heshima Roho Mtakatifu, ni kila kitu. Sasa hivi katika siku za mwisho anatuandaa kwa ajili ya unyakuo. Unyakuo mkubwa dunia nzima utakaoanzia kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja. Unyakuo maana yake utendaji kazi wa Roho Mtakatifu na kujifunua kwake kwa upya. Hivi tunavyomuona Mungu sasa, tutamuona kwa kiwango kikubwa zaidi. Wewe niulize, nimeshamwona Mungu akijifunua kwa namna ya tofauti sana. Sio madhabahuni peke yake. Kuna mtu nikiongea anafikiria habari za madhabahuni. Nakwambia Roho Mtakatifu ni rafiki, rafiki yangu. Anaongea namsikia, tunatembea namsikia. Hapa mimi niko siko mwenyewe, niko pamoja na yeye. Sijaanza leo, sijaanza jana. Wakati kiu ilipoinuka ndani ya moyo wangu, nilianza kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo. Ndio maana nina ujasiri wa kukuambia nimemwona mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo. Yeye ni rafiki wa kweli. Tukianza kuhubiri, sihubiri mimi, namwachia yeye ahubiri, kwa sababu watu ni wa kwake, maiki ni ya kwake, kila kitu ni cha kwake. Tukianza kuimba, tunamwachia yeye aimbe. Unajua Roho Mtakatifu ndiye mwimbaji mkuu. Ndio maana wakati unaimba unasikia watu wanamimina machozi yao. Kwa nini wanalia? Wanalia kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayewagusa. Bila Roho Mtakatifu makanisa yanakuwa na ukame ndani yake.
Roho Mtakatifu makanisa yanakosa nguvu ya Mungu aliye hai. Bila Roho Mtakatifu makanisa yanakosa ushawishi kwa dunia. Katika siku za mwisho tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kipindi kingine. Ndio maana anasema na itakuwa katika siku za mwisho nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili, juu ya wote wenye mwili. Maana yake utendaji kazi wa Roho Mtakatifu utakuwa mkubwa kuliko wakati mwingine. Mpe nafasi Roho Mtakatifu katika moyo wako. Haleluya. Wanasikia kumpigia Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anarudi, jiandae. Yesu anarudi, jiandae. Yesu anarudi, jiandae. Kama Mungu anakupa nafasi, unasema mimi nataka kumpa Yesu maisha yangu. Naomba usimame, naomba tusimame, naomba tusimame kanisa. Tusimame, muda umeisha, muda umeisha. Muda umeisha. Wa keyboard naomba uguse taratibu, naomba uguse taratibu. Keyboard naomba uguse. Mwimbaji dada upo pale, nisaidie dakika chache tu nimalize hapo. Nimalize, nimalize. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninasema ndio. Ninasema ndio. Haleluya. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ninasema ndio, ndio, ndio Bwana. Ninasema ndio Bwana. Ninasema ndio. Imba kwa sauti sasa. Ninasema. Achilia sauti yako kanisa, nyosha mikono yako mbele za Bwana. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako kanisa, achilia sauti yako. Ninasema ndio,
Ndio Bwana,
ndio Bwana, ndio Bwana. Ninasema ndio,
ndio Bwana,
ndio Bwana, ndio Bwana. Ninasema ndio. Chini, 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 chini. Nikupe nafasi kama kuna mtu yoyote anahitaji kumpa Yesu maisha yake, nikupe nafasi hii. Sijawa na muda wa kuweza kueleza. Kama unaona kwamba unahitaji kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono mahali ulipo, nyosha mkono. Sante Yesu. Nyosha mkono vizuri tu. Sante Yesu. Oh, sante Bwana Yesu. Ni wengi, ni wengi. Haleluya, haleluya. Nyosha vizuri mtu wa Mungu. Wewe ni shujaa. Thank you Jesus. Ni wengi, ni wengi kabisa, ni wengi. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Nyosha vizuri, nyosha vizuri mikono yako mpaka juu. Nyosha vizuri mpaka juu. Nyosha vizuri mpaka juu kabisa. Wakati anaendelea kupiga taratibu ile keyboard, natamani niwe naisikia, tafadhali, ni muhimu sana. Nyosha vizuri hiyo mikono yako mpaka juu kabisa. Nyosha vizuri mpaka kule nyuma nakuona. Nyosha vizuri. Nyosha vizuri. Nyosha vizuri. Nyosha vizuri. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Oh, hili ni jeshi kubwa la Bwana. Naomba nikupe nafasi tafadhali, ni kitu cha muhimu sana. Baba mchungaji, si unanipa nafasi ni wapite mbele hapa. Asante. Ninyi ni watu wa muhimu. Tafadhali karibu mbele. Wazee wa kanisa wasaidie hawa watu. Oh, asante Bwana Yesu. Karibu, karibu, usishushe mkono wako. Karibu. Asante, asante kaka, asante. Asante. Karibu kwa Yesu. Karibu baba, karibu. Wako wengi, wako wengi. Karibu, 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 karibu. Karibu kwa Bwana, karibu kwa Bwana. Karibu kwa Yesu Kristo. Karibu. Watu wanampa Yesu maisha yao. Watu wanampa Yesu maisha yao. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Huyu ndiye Yesu ambaye tunamsubiri, anaenda kutunyakua. Oria bakanda. Walikuwa wengi, nimewaona. Karibu, karibu akina kaka mko pale nyuma, karibu. Usiogope, usiogope. Usiogope, njoo kwa Yesu, usiogope. Nimeona wengine kule nyuma, njoo mama, njoo. Njoo mama, njoo. Njoo, njoo, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Wasaidie, wasaidie waje, wasaidie waje. Wasaidie waje, wasaidie waje. Wasaidie waje, wasaidie waje.
Wasaidie watu, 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 wasaidie watu. Orobo shanda rabasaka, rabo shanda rabasaka robokoria, ora mashanda rabasaka rabakoria. Kuna watu walikuwa wamenyosha mikono, alafu wakashusha ile mikono, wamebaki. Mungu alikuwa amekukusudia wewe. Usiogope kaka yangu. Na kueleza haya mambo ni ya muhimu sana. Sante, sante, karibu, karibu. Wakati wanaendelea kuja, wewe unanisikiliza haya mambo nazungumza haraka haraka. Unaposikia mapigano kati ya Urusi na Ukraine, usiangalie kwa sura ya kawaida. Urusi pale anayemtafuta ni Israeli. Mambo mengine niwe nakusaidia. Akishamgusa tu Israeli pale, kalenda inabadilika ya dunia. Mungu anaenda kubadilisha namna ya kushughulika na mwanadamu, anahamia kwa taifa la Israeli. Sisi tunaenda kuondolewa duniani, kitu kinaitwa unyakuo, sio muda mrefu. Ndio maana mazingira yanayotengenezwa yako tofauti. Serikali mbalimbali duniani zinajua kitu kilichopo. Mpinga Kristo amesha document mfumo wake wa namna ya kuoperate na kufanya kazi. Sasa hivi anatumia kila mbinu, kila mahali. Ndio maana tukae katika Yesu Kristo na kumtafuta Mungu aliye hai. Na wewe ambaye unanisikiliza kwa njia ya mtandao, kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako, utafuatisha hii sala ya toba pamoja na mimi. Kama uko chumbani, kama uko kwenye gari, uko mahali popote pale ambapo unatupata kwa njia ya mtandao, mpe Yesu maisha yako, maana Yesu yuko karibu kwa ajili ya kutunyakua. Kwa taarifa yako, kwa taarifa yako, atakapotunyakua, Biblia inasema atasimama hewani. Nataka nimsaidie mtu mmoja. Hatasimama hewani hapa Tanzania, zingatia hayo maneno. Atasimama pale Mashariki ya Kati. Waliwaambia wale watu wakati wanamtazama Yesu kule kaburini, wale malaika wakawaambia wale watu, mbona mnamtazama huyo Yesu akiondoka? Wakasema atarudi jinsi hiyo hiyo. Yesu anaitwa mfalme wa wafalme. Yerusalemu ni mji wake, kwa hiyo atarudia kwenye mlango wake. Ndio maana tutavutwa mara moja pale Mashariki ya Kati. Yesu akiongea hayo mambo anasema palipo na mzoga ndipo tai wanakusanyika. Tai ni watu waliookoka. Tutavutwa wote mara moja pale Mashariki ya Kati juu, kisha tutaondoka. Biblia inasema tutaenda tutakaa na Bwana kwa muda wa miaka 7 kule. Sina namna ya kukueleza zaidi. Nyosha vizuri mikono yako. Kanisa kule nyuma tuwasaidie kufuatisha sala ya toba. Tuwasaidie. Tuwasaidie kwa nguvu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimekusikia. Umesema na mimi. Niko tayari siku ya leo. E Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Niko tayari. Naomba unisafishe kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho wako aliye mtakatifu. Kuanzia sasa mimi ni mali yako. Kuanzia leo mimi nimeokoka. E Bwana Yesu, unisaidie niweze kuishi maisha matakatifu kuanzia leo hata utakaponiita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Kanisa, nyosha mikono kwao mara moja, tuwaombee. Endelea kuomba, waombee. Fungua kinywa chako kanisa, waombee. Ninyi mlioko hapa mbele, weka ishara ya kupokea, weka ishara ya kupokea mbele za Bwana. Kanisa, waombee, waombee, Mungu aweze kuwasimamisha. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, waombee, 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 waombee. Na wale watumishi rafiki zangu, mara moja kimbia hapa mbele, muda umeisha. Waombee, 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 waombee. Mwambie Bwana wasimamishe. Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, kimbia. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Ninakufungua sasa, toka. Wadada mliopo saidia, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Fire on you in Jesus name.
Fire on you in Jesus name. Fire on you in Jesus name. Fire on you in Jesus name. Jesus name. Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Fire juu yako. Pokea moto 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 juu yako. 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 Moto juu yako.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Moto juu yako. Moto juu yako.
Pokea, pokea, pokea.
Moto juu yako.
Kwa damu ya Yesu.
Moto juu yako. Moto juu yako.
Pokea, pokea, pokea.
Moto juu yako.
Kwa damu ya Yesu.
Moto juu yako. Moto juu yako. Moto juu yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Toka, achia nafsi yake.
Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu.
Awe mzima kabisa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Toweka, toweka, toweka.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Toka, beba, ondoka naye.
Toweka ndani yake. Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, beba, nenda naye kwa ajili ya ibada.
Toweka ndani yake.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka, hakikisha unawasaidia.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu.
Fire on you in Jesus name. Fire on you in Jesus name.
Kwa damu ya Yesu. Toweka ndani yake.
Fire, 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 fire of the Holy Ghost now.
Toweka ndani yake.
Fire of the Holy Ghost now. Fire of the Holy Ghost now. Fire, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Beba.
Kwa jina la Yesu.
Wadada nisaidie, nendeni naye kule kwa ajili ya ibada. Nyosha mikono yako nimshukuru Mungu. Mungu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya kanisa na watu wako walio tayari Bwana kwa ajili ya neno. Asante kwa ajili ya watu wako uliowaokoa kwa damu yako, uliowafia msalabani. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa, maana wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya neno, asante kwa ajili ya kila mtu. Asante kwa ajili ya utulivu wao na unyenyekevu wao. Asante pia kwa ajili ya ambao wamekupokea kwa njia ya mtandao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba kanisa tuseme amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja anapotubu ni furaha kubwa mbinguni. Mtatusaidia wazee wa kanisa, na ni muhimu yakachukuliwa majina tafadhali, ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Mzee wa kanisa atatusaidia. Lakini pia kwa ajili ya utaratibu wa ibada hapa na waruhusu mnaweza mkasogea mkapata utaratibu. Wazee wa kanisa tafadhali, mmoja anisaidie, ni muhimu sana. Nami pia nitaomba kuwa naye. Asante sana. Bwana Yesu awabariki.